Maanake hapa ni kila padre amesali misa yake kwa ajili yake. Ndiyo maana ya mapadre kwa sio kwamba ni misa moja, hapa tumesali misa nne kwa mapadre wanne. Kadiri ya mapadre wanavyokuwa katika idadi hiyo, ni idadi ya hizo hizo misa zinasaliwa na hao mapadre wanaoshiriki misa hiyo. Kwa hiyo ni bahati ya kipekee, na leo ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi, ambapo pia ni heshima kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Kile alichokiamini, kile alichokitegemea, ndio hiyo njia yake ambayo sasa pia katika maisha ya mwili anaanza safari yake ya mwisho hapa duniani. Tuendelee kumwombea. Naomba tufungue sanduku.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu Ernest Seif Malaso katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu,
Mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi walio.
Salamu Maria. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Basi kama ulivyo utaratibu wetu, tunapokuja kutoa heshima zetu za mwisho, tutaweka chombo cha sadaka hapa kwa ajili ya kuendelea kumwombea nia za misa katika siku ambazo basi tutakuwa tumeona inafaa kuendelea kumwombea misa. Na wakati huo tukishatoa heshima zetu za mwisho, watarekebisha hapa mbele ili jeneza litakaa upande kidogo, ili tuweze kupitia pale tuje tutoe heshima zetu za mwisho, alafu tunarudia ule mpango wa pembeni hapo na kwenda nje. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Asante wanakwaya, samahani kidogo. Basi mara baada ya kutoa mwili wa marehemu baba yetu hapa ndani, tumealikwa wote kwa chakula. Ni vizuri tukashiriki pamoja ili kisiharibike kitakapokuwa kimebaki. Kwa hiyo basi, mara baada ya zoezi hili tutakaribishwa nyumbani kwa ajili ya chakula. Kristo.